Masase, unajua kuna askari wengi ambao walikimbia kimbia, askari walikimbia kimbia, na unajua kama mtu anakimbia muvita, wengi walikuwa wa indiscipline na wakaanza kukokotana kokotana na wa vijana wa wazalendo wenye hawakuwa wanataka kabisa ile kukimbia. Ile fujo ile mikokotano ikafikia wakati kukakuwa milipuko ya risasi hapa na pale. Kwa hiyo ilikuwa tension mbaya katikati ya jeshi la FARDC, wale wenye walikuwa wanakimbia na wazalendo wenyewe walikuwa wanakutaniwa mamingini yao. Hakuna askari wa FARDC mwenyewe alinyang'anywa silaha, lakini unajua ndani ya vita kuna kuwaka kitu wanaita fuite devant l'ennemi, kukimbia mbele ya adui. Askari mwenye anakimbia mbele ya adui akikutana na mwenzake mwenye iko na roho nguvu, mwenye ako na haja ya kupigana, mwenye angali na nguvu ya kupigana, moja kwa moja anaweza akachukua ile silaha ya mwenzake na anapigana nao vita, sababu wenyewe walinunua hiyo silaha, wenyewe walinunua risasi, ni peuple congolais. Wakongomani ndio wenyewe walinunua risasi, Wakongomani ndio wenyewe walinunua silaha, ni pesa ya Wakongomani. Na kama ile pesa Wakongomani walifanya dépense juu ya hayo, ni sababu gani? Ni sababu ile silaha na ile risasi ifanye défense ya nchi yao. Na kama wewe mwenye ulipewa ile silaha yenye raia ilinunua au kufanya sasa ile défense au kufanya wajibu wako, moja kwa moja ule mwenye anajitoa anapasha kuchukua ile silaha. Ni kusema watu ambao walikimbia ndani ya mafront ndio wenyewe walikuwa wanaacha wanatupa masilaha. Sasa wazalendo wenye wako na roho nguvu wakakuwa wanachukua zile silaha. Ni kusema sisi tuko réserve armée ya défense, na réserve maana yake nini? Mwenye iko katika uwanja wa kucheza mpira akichoka, réserve moja kwa moja anakamata anaanza kucheza, na hiyo ndio ilipitikana. Mwanajeshi kukimbia ndani ya vita inatokana na mambo mengi. Kitu cha kwanza ni commandement. Kitu cha pili, kama hakuna moral na hakuna discipline, mwanajeshi anaweza akatembee akakimbia ndani ya vita kama hakuna discipline na kama kuna kosa commandement ya vita. Vita ni commandement na vita ni discipline na vita ni moral. Hii mambo matatu kama ikikosekana ndani ya vita, hata unaweza kuwa na logistique ya namna gani, hata unaweza kuwa na vifaa namna gani, kama hakuna discipline, hakuna moral na hakuna commandement, vita hutaiweza. Ni kusema walikimbia kulikosa mambo matatu. Tunajisikia vizuri moja, tunajisikia vizuri sababu risasi haikwenda kwa adui kama vile ile ya Goma. Ya Goma ilienda mikono ya adui, lakini hii ingine inaenda mikono yetu. Ni kusema tunachukua ni vizuri, ni vizuri tu sababu ile kazi ambayo ile risasi ingefanya kwa FARDC na ndio ile kazi moja ambayo itaifanya ndani kwenye wazalendo wako, sio wazalendo ndio tuikamata.
Bukavu wameacha.
Mimi siyakuwa na uhakika kwamba Bukavu kulibakia silaha za FARDC sababu najua commandement ya région ilikuwa prudent, ilitoka na mizigo ya mingi, ilitosha vitu vyake, lakini pia ni déception, hatuweze tukafurahie mizigo ambao wakongomani walitoa pesa zao ili ilinde nchi ibakie mu mikono ya adui, lakini sihakikishe ya kwamba mimi siyafika Bukavu, lakini sihakikishe ya kwamba kuna mizigo ambayo ilibakia pale. Najua Goma ndio kulibakia vitu, kulikuwa wa contrôler kuko wa askari wa contrôler wenyewe walibakia wanazagaa mu Bukavu, wenyewe walishindwa na kukimbia. Wale watu wote wako ndani ya Bukavu, wa nje wa Bukavu. Ni kusema kwa sasa ndani ya mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuko flou, situation iko complexe sababu silaha zimezagaa ovyo. Kwa watu ambao walikimbia kimbia walikuwa nacho wanatupa silaha, raia anarogota vya hivyo. Antuka tumaini wazalendo ni tumaini kubwa, wazalendo ni tumaini kubwa sababu haiko mambo ya kuficha na haiko mambo ambayo tunaweza tukaenda ya gauche wa droite. Wazalendo kwa sasa ni watu ambao ni réserve armée, ni réserve armée ya défense. Na niliwaambia kama mtu yuko réserve, unaona match ya football match, wale watu wenye wako kumaban, wale watu wenye wako kuviti wanapumzika, wanasubiria watu ambao wako wanacheza wakichoka, wale nao waingie wacheze. Ni kusema hii ni muda sasa ya wazalendo kuonyesha ya kwamba wao walikuwa chini wa wagomboe watu ambao walikuwa wanacheza. Kama mwenye anachoka alikuwa mustadi anachoka, ni wazalendo ndio watakamata sasa monopoly ya kucheza sasa vizuri. Ni kusema tumaini sasa iko ndani ya wazalendo, sababu FARDC ndio walitumika kazi na wanaendelea kufanya kazi, lakini quand même wanaonyesha malimite, na hata kama hawataonyesha malimite, lakini pia appui yetu inahitajika, sababu hii vita haiko vita ya FARDC, hii vita haiko vita ya gouvernement, haiko vita ya Rais Tshisekedi, vita ni ya Wakongomani na ni Kongo ndio yenyewe inapasha kuwa impliqué, au ni Wakongomani wote ndio wanapasha kuwa impliqué. Haiko vita yenyewe inafuata Tshisekedi, Rais Tshisekedi, wala haiko vita yenyewe inafuata chef d'état major. Ni vita ambao Wakongomani wote wanapasha kujiimpliquer parce que ni bien commun au nchi yetu ndio yenye iko menacée.
Sisi tuna plan yetu, hatutahitaji avis ya mtu, hatutahitaji avis ya mtu. Mimi najua katika mji wa Bukavu au mji wa Goma hakuna mwenye anaweza penda ile désordre yenye M23 RDF uko nafanya. Wajeshi wa Rwanda wako wanabaka wanawake, wako wanaua watu Goma, wako wanaua Bukavu, wako wanaua, wako wanabaka, mko mnapata mahabari. Wako wanafanya recrutement forcé, wako wanarecruter watoto wa miaka 13, wako wanakamata watoto ndani ya mashule, wako wanaua walimu wa masomo, wako wanakamata walimu wa masomo na wanawapeleka jeshini, recrutement forcé. Wale pale wako wanafanya violation ya droits humains, wako wana violer sheria. Sheria ya kimataifa inakataa kumkamata mtu kwa kinguvu kumwingiza jeshini. Sheria ya kimataifa inakataa kukamata mtu wa miaka chini ya miaka 18 kumwingiza ndani ya jeshi. Na hiyo ni mambo ambayo M23 RDF, jeshi la Rwanda, wako wanafanya Goma na wako wanafanya Bukavu. Ni kusema hakuna raia wa Goma wala hakuna raia wa Bukavu mwenye anaweza kafurahie présence ya jeshi la Rwanda pale. Hapana. Wenye wanakuambia kama kuko mwana raia wenye wako wanapenda, wako wanasema sisi tusifike, wanakudanganya. Najua kila mtu Bukavu, kila raia Bukavu, kila raia Goma, kila raia maeneo ambayo RDF iko, kila raia anahitaji tufike tuwagomboe. Hakuna wenye wanakataa kabisa, wote wanahitaji tufike tuwagomboe. Sina uhakika kuhusu rushwa. Uhakika kuhusu rushwa sina nayo, lakini pia kijeshi kufanya repli stratégique ya 120 km haiwezi wezekana, haiwezi wezekana uondoe wanajeshi mu 120 km ndio repli stratégique, haiwezi kuwa.
Imekuwa zaidi ya 2000.
Ah, hiyo 200 km, 200 km kusema ni repli stratégique, hiyo haiwezekani ndani ya jeshi.
200 km.
Ni kusema rushwa sijui, sina uhakika, lakini repli stratégique ya 200 km siamini. C'est une obligation raia kuwa na imani ya jeshi, sababu hawana ingine jeshi, hawana ingine jeshi. FARDC inabaki kuwa FARDC na wazalendo wanabaki kuwa FARDC. Wazalendo ni service, wazalendo ni service yenye iko mu appui, yenye inakuwa ku appuyer. Wazalendo ni unité yenye inakuwa ku appuyer FARDC. C'est-à-dire c'est une obligation raia kutegemea FARDC, sababu hakuna ingine jeshi. Waonyeshe malimites, waonyeshe mafailles, mais chenye kinahitajika ni kusema ku renforcer morale yao, ku renforcer discipline, ndio kile kinahitajika. Lakini pia sisi wazalendo tuko pale juu ya kuappuyer na tutaappuyer na tunajitoa, na ndio maana tulitoka Fizi tuko mahali hapa mu plaine ya Ruzizi.
Usikose kusubscribe channel yetu.